Anaitwa Mazai au Zakia Mboga au Binti Mboga, na kama Magomeni hii bomba la bule. Ninachowaambia familia ni kwamba leo limetokea kwake, kesho kutwa litakuwa kwao. Ninachotaka wamsaidie kama jamaa. Anapitia mazingira magumu tu kwa uhalisia, kwa sababu kama mimi ndiyo niko jirani hapa, lakini ni mtoto wa kike. Siwezi kwenda pale nikamnyanyua, nikamuogesha, nikafanyaje, eh? Ana kaka zake au wadogo zake wako wengi wa kiume, waje wamsaidie. Mahitaji anayapata madogo madogo, lakini kikubwa kwanza apate dawa. Hawezi kula yule kwa sababu mwili haujakaa vizuri. Apate dawa kwanza ndipo atafute kula. Kula na hudumiwa, lakini sasa kila akipelekewa chakula anashindwa kula.
Kwa majina naitwa Barnaba Sangalala. Mimi ni mkazi wa Chuno, nakaa Chuno Bwawani. Lakini pia mimi nafanya kazi, najihusisha kwenye biashara za mikopo. Kwa hiyo taasisi yangu iko tu nyuma kidogo, hatua mbili kutoka hapa. Kwa hiyo baada nimekaa kidogo nikawa simuonioni. Baadaye tukagundua kwamba kumbe anaumwa. Na kwa mazingira ambayo tulikuwa niliyomkuta nayo ni mazingira fulani ambayo ilikuwa ni magumu sana, kwa sababu alikuwa hana msaada. Tukamkuta amelala nje hapo kujua kali. Kwa sasa sisi kama majirani zake tulikuwa tunaguswa, hana hela ya dawa, mama jirani anamletea uji asubuhi, anamletea chakula cha mchana na jioni. Akiwa anaumwa, ukiwa nacho 5,000 ya Panado tunamsaidia kama jamii. Lakini sasa mazingira huyu mzee ni mazingira ambayo hayana msaada, lakini pia sisi kama majirani hatuwezi kumudu kumhudumia mpaka ye mwenyewe akategemea afya yake. Kwa hiyo sasa sisi tunaomba jamii kama jamii itusaidie.
Mimi naitwa Hadija Abdalla Swalehe, mkazi wa Kianga, mtaa wa Amani. Nachifahamu mimi babake huyu mgonjwa huyu alikuwa anafanya kazi bandarini miaka mingi tu, baadaye akastaafu. Alipostaafu akanunua chombo ambacho kinamsaidia kuvua baharini. Ana nyumba zake mbili zina wapangaji, hii nyingine ina wapangaji na mke wake mwingine, nyingine na wapangaji na mke wake mwingine. Ninachokumbuka mimi, babake namshauri yani alifikiria hili jambo ili akampatie huduma mgonjwa.
Na mtazamaji wa Faida Online TV, hapa ni kwenye mtaa wa Mangoela ambao unapatikana manispaa ya Mtwara Mikindani, na tumekuja hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza na ndugu wa Selemani akituambia maisha yake jinsi yalivyo na kwa namna gani amekuwa ni msaada kwake. Lakini hii ni nyumba ambayo anamiliki mzee Halfani. Tumsikilize huyu dada anasemaje pengine kuhusu maisha ya kaka yake. Mimi naitwa Karim Faida, endelea kubaki nami.
Basi kwa jina anaitwa Sura Halfani. Na huyo Selemani Halfani ni kakaangu, baba mmoja, ni wa kwanza wetu kuzaliwa. Mazingira yake ni kama mlivyomkuta, na ya kuanzia juzi wala jana wala miaka miwili wala mitatu, na kila likimkuta mimi ndo ninatafutwa na mimi ndo nanitafuta kakaangu Selemani, na napigana naye kweli kweli, yani pande zote mbili. Nafika kwa baba, baba kaka Sele anaumwa. Sawa, nimesikia, simuoni. Kaka zangu, kaka Sele anaumwa, tunafanyaje? Hakuna ninayemuona. Yani mimi baba namshauri tu arudi kwa mtoto, hata kama mtoto sawa ana mapungufu, na wote sisi tuna mapungufu kwa wazazi, lakini isifikie hivi, kwa sababu leo atakuwa kaka Sele, kesho nitakuwa mimi. Hii hali haipendezi. Ninapomwambia baba kaka anaumwa, basi nawe baba awe anastuka kumwangalia mtu wote, hata kama mimi, hata kama kaka yangu, hata kama Selemani, sio kwa Sele tu. Isiwe hivi, kwa sababu hata sasa inatia huruma. Mpaka leo mnafika nyinyi waandishi wa habari, anataka kujisikiaje baba mzazi?
Mtazamaji wa Faida Online TV, hao ni baadhi ya majirani pamoja na dada ambao walikuwa wanamsaidia Selemani enzi ya uhai wake. Tumezungumza nao wakituambia namna ya mateso ambayo alikuwa anapitia, lakini dada naye ameelezea kwamba kweli hakuna mahusiano mazuri kati ya mtoto na baba, na mwisho kumwomba baba arudishe moyo na kurudi kwa mtoto wake, lakini tayari tunasema alishachelewa kwa sababu Mwenyezi Mungu amempenda zaidi. Mtazamaji wa Faida Online TV, muda si mrefu tutaenda kuzungumza na baba wa marehemu Selemani akizungumza baada ya Selemani kufariki dunia na mwili wake kupelekwa kwake kwa ajili ya mazishi. Amesemaje huyu mzee ambaye ni baba mzazi wa Selemani? Endelea kufuatilia taarifa hii kupitia hapa hapa Faida Online TV, utapata kile ambacho baba amejibu.
Mimi naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Asante na kwaheri kwa sasa.